Leo ndugu naibu katibu mkuu sio mzungumzaji, mzungumzaji ni wewe, lakini kwa sababu imekupendeza sisi tuje hapa, mimi leo sitaki kuzungumza, ila nitazungumza kwa kuimba na sisi kwa pamoja tutaitikia. Na ninaimba au ninazungumza kwa kuimba kwa sababu kuu mbili. Kwa sababu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mambo makubwa aliyotufanyia sisi wasomi vijana wa Tanzania, watoto wa wakulima na wakwezi, tunayafahamu. Kweli si kweli? Tunajua mama kwenye agenda form 6 kafanya nini, naibu katibu mkuu atazungumza. Lakini sio hivyo tu, Dr. Hussein Ali Mwinyi oye! Sisi mkoa wa Kusini Unguja ametujengea madarasa mingi ya kutosha na ametujengea hospitali nyingi za kutosha. Kwa hiyo naimba kwa sababu hiyo, naibu katibu mkuu atazungumza. Naomba tusimame kwa heshima yao.
Mheshimiwa Rais, unaweza ukasema kwamba haya yote anafanya katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hasa zaidi ukiangalia Mheshimiwa Rais hivi sasa ana mwaka mmoja na nusu. Hii kasi ya maendeleo nayo unaizungumzaje kama kijana pia?
Tuna kila sababu ya kukipongeza Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimeendelea kutulea viongozi kulingana na mazingira ambayo tupo. Ukitizama kuanzia tangu kuanzishwa kwake au kuasisiwa kwake kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe ni shahidi, utakuta kila rais aliyekuja alikuja kwa sababu ya zama zilizokuwepo. Na mimi niseme Rais Dr. Mwinyi ndio rais wa zama ambazo tupo. Kwa nini? Kasi ya maendeleo ukiitizama ya kwake na tulikotoka ni tofauti. Haina maana kwamba waliopita walikuwa wabaya, hapana, walikuwa wazuri kwa zama ambazo tupo. Kwa hiyo tunaendelea kumpongeza rais wetu Dr. Mwinyi, lakini tunaendelea kukipongeza sana sana Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kufanya selection, yani kuchagua machaguo yanayoendana na ule wakati ambao tupo. Hayo ndio kwangu kwa muda huu wa sasa.
Nikushukuru sana kiongozi.
Na wewe pia, kazi njema.
Na mtazamaji, basi bila shaka ni kiongozi kijana huyo, bila shaka anawakilisha vijana katika mkoa.
CCM oye! Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Aluta mapambano! Dr. Mwinyi hoye! Mama Samia hoye! Na sisi sote oye! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, nitambue uwepo wa wasaidizi wako wakiongozwa na mawaziri, lakini pia nitambue uwepo wa wajumbe wa kamati kuu, ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine, assalamu alaikum. Mara baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kama tunavyotakiwa, lakini shukrani zangu nyingine nizilete kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Leo amenipa hii nafasi kwa kunishtukizia, ila kwa sababu amenipa niseme kwa sababu ya vijana, naomba niseme kama ifuatavyo, Mheshimiwa Rais, ikikupendeza na wewe. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, jana sisi vijana tayari tulishakuzungumza kwako kwamba tuna kila sababu ya kuendelea kukushukuru, tuna kila sababu ya kuendelea kukupongeza kwa kazi kubwa na ya kipekee unayoendelea kuifanya kwa madhumuni ya maendeleo ya taifa letu. Najua wako baadhi ya watu, Mheshimiwa Rais, wanabeza sisi kukupongeza wewe, wakisema kwamba kama mwanafunzi unapaswa kusoma skuli, lakini ukifanya vizuri unapaswa pia kupongezwa. Na wewe kwa kuwa ni Mheshimiwa Rais unapaswa kutuletea maendeleo, lakini ukituletea maendeleo kwa kasi au kwa spidi zaidi, basi na sisi pasi na shaka tunapaswa kukupongeza. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Lakini mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi nina ombi moja kwako. Vijana wa mkoa wa Kusini Unguja tulishasikia baadhi ya mikoa mingine wanakerwa na haya mabati yanayozunguruka. Tukuhakikishie sisi vijana wako wa mkoa huu wa Kusini Unguja, kwa hakika tunapendezwa mno na haya mabati ambayo yanazunguruka kwenye majengo. Ombi letu kwako, kwa kuwa wao yanawakera haya mabati yanayozunguruka, sisi bado tunayo maeneo mengi, basi haya mabati yahamishi, yatoe mjini na maeneo mengine, tuletee mkoa wa Kusini. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana.
Tunakushukuru sana mwenyekiti.